Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mama mchungaji, mama mchungaji.
Mchungaji anakuita.
Eh?
Ondoka kanisani, nitakumaliza we mama, nitakumaliza.
Naondoka, naondoka, nitasema.
Jamani, jana tumekula matembele. Leo tunakula mchicha. Ndani sitaweza kulia kama mbuzi.
Kalokola.
Huyu mama, huyu mwongo, huyu ng'ang'a. Jamani, kulikoni bosi wangu? Mambo mbona mambo ndo hivi?
Robert. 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 Amka kumekucha.
Eh?
Amka kumekucha.
Kumekucha. Ah. Ndo kumekucha kweli? Ai, ai. Ah. Tumelala hapa.
Shingo inaniuma.
Kwani tumelala hapa? Ai. Ah. Saa ngapi? Ah. Wewe, vipi? Saa 2. Shachelewa kazini tayari. Leo nitaweza kwenda kazini kweli?
Unaweza kupumzika, utaenda hata kesho.
Embu. Ah, muda umekwisha. Muda umekwenda sana. Ai. Hii pochi nani katoa kaweka hapa? Wewe ndio umetoa?
Mimi tena.
Mbona kifungo kimefunguliwa? Bibi. Umechukua hela?
Robert, mimi nachukua hela saa ngapi wakati tulikuwa tumelala jamani?
Sasa nani kaiba? Mlango. Ulifunga mlango?
Hapana.
Lakini mwezi gani achukue hela umwache wallet?
Sasa unaishije na nyumba kubwa hivi afu kumbe unaishi na wezi jamani?
Subiri, subiri. Kolokolo. Kolokolo.
Hello.
Karibu. Jamani, mgeni mkubwa. Karibu, karibu mama, karibu. Karibu, karibu. Karibu kiti. Karibu ukae.
Asante.
Karibu, karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba Shakila, karibu. Karibu mamangu. Ehe. Habari za safari?
Salama tu.
Jamani, umejuaje huku?
Imenipasa nipajue tu.
Haya, karibu.
Sara, ujio wangu mkubwa kwanza Naomba unisamehe.
Kwa kosa gani?
Najua tulivyolumbana na kilichotokea siku zile pale kanisani. Sikumaanisha sana. Nilijikuta tu kwamba asili imenishika na the way mama unavyofanya sio vizuri. Haimaanishi kwamba simtaki Beka, namtaka leo kesho. Lakini mazingira uliokuja, niko kwenye wakati mgumu. Ungeniandaa kwanza. Sana kumbuka tulikaa, ulikuwa unakaa na mimi kama mtoto wako. Na umenisaidia, umekaa na huyo mtoto miaka yote mpaka umefika hapa. Lakini leo unavyonigeuka, unavyofanya. Sara, usifanye hivyo, ninakuomba mimi kama mtoto wako. Naomba Sara.
Shakila, mimi nilivyokuja kuna lolote nililosema kuhusu yule mtoto? Mbona nimekuja vizuri tu, mimi nimeshangaa mwenzangu unakuja kuniwakia, unanikaba roho.
Sara, unanikomesha mimi, unanikomesha. Kwa sababu ukimwangalia Beka na Diana ni the same thing. Hauwezi kutofautisha. Umenipa wakati mgumu wa kujieleza kwa mchungaji, kitu ambacho ungeniambia nijipe muda wa kujiandaa kuambia watu.
Kalokola! Kalokola!
Yes boss, yes boss. Yes boss.
Hivi wewe unafanya nini?
Vipi boss?
Umefanya nini?
Nimefanyaje tena?
Umekuwa mwizi?
Mimi?
Umekuwa mwizi Kalokola?
Mimi bosi wangu tafadhali sana. Mimi
Wewe ukunisearch mimi?
toka lini? Toka lini bosi wangu?
Hii tabia umeanza lini?
Si ndo nakushangaa wewe?
Tabia hii umeanza lini Kalokola ya kunisearch? Angalia, angalia. Wewe unajua pesa yangu mimi naipata kwa uchungu. Unajua napata kwa tabu pesa yangu.
Naomba nisikilize mzee wangu. Naomba nisikilize.
Oh.
Najua siku zote nisikilize kwanza mzee wangu. Nisikilize. Nakuomba sana.
Nikusikilize kitu gani Kalokola?
Jamani.
Kulikuwa kuna pesa za kila namna, pesa za kila nchi. Halafu pesa yangu mimi naipata kwa tabu. Mimi pesa yangu naipata tabu sana Kalokola kuipata.
Mzee.
Wewe unakuja kuchukua kirahisi rahisi tu. Tena unanivizia tajiri yako nimelala unanisearch.
Nimeanza lini?
Utapata tabu sana.
Mzee.
Nakwambia Kalokola, kwa kuniibia utapata tabu sana. Rudisha hii hela. Rudisha haraka.
Mzee wangu. Naomba kwanza sikiliza.
Oho.
Naomba kwanza uniachie. Nielewe kweli tabu nitapata. Lakini tabu napata vipi wakati sijaichukua hiyo hela?
Nikuachie ukimbie.
Sikimbii.
Nikuachie ukimbie.
Nataka nikukumbushe kumbukumbu moja.
Leta mifuko yako. Geuka, leta mifuko.
Mifuko iko wapi? Mifuko iko wapi?
Nini? Pesa umeweka wapi?
Mifuko iko wapi? Mzee, naomba mzee, naomba nielewe vizuri sana. Ni kweli mimi nina dhiki. Ni kweli mimi nina njaa. Ni kweli mimi sina kitu. Ni kweli sina kitu chochote cha kusema namna gani. Ndio maana nataka kuosha vyombo. Alafu ukija kuangalia umemtafuta mtu mzima kidogo ambaye naye anajielewa anatafuta nini. Toka lini kipindi ambacho nimeishi na wewe humu ndani, hata nikiokota milioni na kurudishia. Nime vitu vingapi vikubwa mzee, nakuta na wewe nakuwekea sawa ni dola nipeleke wapi?
Kijana.
Toka nimezaliwa sijui maana ya dola. Sijui maana ya shilingi, mimi nipeleka wapi sasa mzee wangu?
Sasa zimeenda wapi? Zimekwenda wapi?
Hapo sasa ni pa kutafuta mzee wangu. Mimi nikwambie vipi? Juzi ulikuja ukasahau vitu vya mali nyingi sana. Leo ukaniambia ni vitu vya hela nyingi sana. Laiti ningekuwa najua ningeondoka nayo. Sijakurudishia wewe.
Sikiliza kijana, sina mjadala na wewe. Sitaki maelezo yasiyoeleweka mimi na wewe. Hii pesa tafuta ulikoiweka urudishe. La sivyo utapata tabu sana. Nakwambia kijana, kweli nakwambia, huwezi mimi ukaniibia dola. Kalokola, Kalokola, nakulipa bei gani? Nakulipa shilingi ngapi?
Mzee, ndio maana nakubaliana, naona nakuchanganya si blimbini wewe ndio unanipiga blimbini.
Rudisha pesa yangu. Rudisha hii pesa Kalokola.
Jamani, nimeamini.
La sivyo.
Mzee, nilichokiamini kwamba waliokuwa jela sio wote wana hatia.
Aha.
Wenye jela wameenda kwenye kimakosa tu.
Aha. Sasa wewe usiporudisha hii pesa mpaka jioni utapata tabu sana.
Kweli mzee wangu.
Shenzi.
Kweli mzee, ukizeeka na anapata tabu yeye. Unapata tabu wewe mwenyewe. Yaani tabu unajipa wewe mwenyewe alafu unasema wenzako watapata tabu. Utapata tabu wewe mwenyewe kuwa na mipangilio ya hela yako. Unasema kizembezeni. Utatabu pata tabu wewe. Na anapata tabu. Kwenda. Unatisha tisha kila siku unanikuda kwida kama mtoto. Unanipiga kama mwanao. Utapata tabu sana mzee.
Hata Diana mwenyewe imekuwa ni ngumu mimi kuongea naye kutokana na vitu ambavyo vilitokea.
Hebu kwanza Shakila tulia.
Yaani ugomvi wa siku ile umeuleta tena hapa kwenye hii himaya yangu.
Hapana.
Huogopi tena, umeleta ugomvi. Siku ile umenikaba, nikakubali Mungu mimi kwa sababu kwenye himaya yako. Leo uko hapa, nimekukaribisha vizuri, bado unanilaumu.
Ndio maana nimesema nimekuja kuomba msamaha.
Msamaha kulaumiwa?
Basi naomba unisamehe.
Hebu niambie kwanza kilichokuleta ni nini hasa? Ni huo msamaha? Nilishakusamehe kuanzia siku ile pale. Na kama ndivyo nimekusamehe, uende zako kwa amani.
Naomba unisaidie kitu.
Kitu gani
Naomba kuongea na Beka.
unataka? Hebu rudia.
Sara, bado mimi ni mwanadamu. Naomba tuyamalize haya Sara, na kuomba.
Kwanza hayupo, kaenda kisimani.
Haina shida, nitamsubiri.
Hapana, usipoteze muda wako.
Haimaanishi kwamba umtambulishe mimi mama yake, hapana. Nitaongea naye tu hata hivi hivi. Wakati utakaokubali wewe kumtambulisha mimi mama yake, niko tayari.
Sikiliza, bado naona wewe unachemka, unanitishia, unaniambia mambo huku na huku. Mimi Shakila, mimi hayo siyataki. Na nimekwambia huyo mwanangu yule Rebeka mimi ni mwanangu, wala usitake kushirikiana naye. Lakini kwa sababu unamtaka sana, ngoja nikuitie. Usije ukasema oh, nimekwenda kwa Sara, nimemtaka Rebeka.
Sara.
Ngoja nikuitie. Tulia tu na mbele. Wewe, mimi sitajali umke wa mchungaji au mnunua mbuzi. Nitakukatakata, usirudi tena hapa. Eti Rebeka, Rebeka. Upo. Nikikurushia nitakukata shingo hili. Kwenda zako. Unacheza na mimi wewe, eti wakunikaba mimi. Pale nimemwachia. Sasa kama kweli ni mwanamke arudi tena. Hakuna cha Rebeka wala nani hapa. Kwenda zako.
Kwa hiyo mchungaji Kigali, kama nilivyokuambia, nyumba haina amani. Nyumba haina amani kabisa. Yaani pale ukisikia vita baridi ndio pale nyumbani napokaa. Yaani unakuta kwamba toka mama ameondoka hajarudi. Kinachokuja kusikitisha zaidi ni kwamba baba ana raha, yani ana raha kabisa na familia yake. Sasa naona naanza kuingia wasiwasi. Sababu mwanzo walikuwa wananishuku. Inaingia wasiwasi kwamba labda mama kaenda wapi toka ameenda hajarudi. Sasa unajua tunaishi kwa amani. Sasa amani ni familia.
Unajua wewe ni kinachokuchekesha sana ni
Kinachochekesha hujajua? Mimi unajua katika hii dunia vitu ambavyo huwa vinanipa furaha, kitu cha kwanza kabisa
nini?
pesa.
Na siku zote.
Yaani nikisubiri basi sijamaliza. Yaani nikishajua muamala umesoma kwenye akaunti yangu, huwa nahisi kama nanenepa hivi, unajua eh? Hasa hapa nilipo nahisi nimeongezeka kama kilo 12 hivi. Wewe huoni kama navimba vimba?
Okay? Najua umevimba vimba, umeongezeka ongezeka, umejaa jaa jaa, muamala unasoma, sijui kitu gani, umefikia wapi?
Wewe ukiona nakuja hapa nacheka ujue kila kitu sawa. Hivi ninavyokuambia,
Amani ni connection. Sasa connection inapokuwa imekatika hapa nakuwa kidogo hakuna ule muungano. Ukasema hapana, hapana. Ili nilikuwa mchungaji Kigali. Atakuwa ana uvumbuzi wake. Sababu mzee yupo ila aongee chochote, analaa toka mama ameondoka hajarudi. Sasa nikaona hapana, nikushirikishe katika hili.
Sasa wewe Kalokola unamtafuta huyo Brenda mke wa mtu kama nani?
Si familia. Yule ni bosi wangu mchungaji. Usilisahau hilo. Yule ni bosi wangu. Najua kama
Lakini tambua yule ni mke wa mtu.
sijaka.
Kama ngoja, hebu subiri. Mimi si ndio nimekutafutia kazi pale?
Sawa mchungaji.
Si ndio?
ile familia nimevuruga. Ulishaona ile mtu unapika uji lakini huanzi kuchemsha maji. Yaani unaweka unga, sukari, kila kitu. Kwa hiyo inabidi kila muda huwe unakoroga hivi. Ndio nilivyofanya mimi. Hivi ninavyokuambia, Brenda kakimbia nyumba.
Unasemaje? Unasemaje?
Hebu rudia kidogo. Rudia kidogo ili nikuelewe vizuri.
Uelewe nini? Brenda kakimbia nyumba.
Niliacha.
Kwa hiyo hapa yani mimi ndo kila kitu pale.
Una uhakika? Sogea kidogo nikwambie kitu. Sogea kidogo nikwambie. Sogea. Mbona?
Sitaki mambo yako.
Wewe sogea. Fumba macho kidogo. Fumba macho.
Bwana, mimi sitaki hayo mambo bwana.
Watu wanaofanya vitu vizuri kutokana na vile ambavyo wameelekezwa kwa miamala ilionona ilionenepa, wana nyadhifa zao. Sawa? Sogea, sogea, hebu sogea kidogo. Sogea vizuri basi, mbona hujiamini?
Moja kati ya mambo ambayo nilijaribu kukuelekeza ni pamoja na kuheshimu ndoa ya watu,
Yeah.
pamoja na kwenda kuheshimu familia hiyo.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Yule ni mke wa mtu, ana mume wake. Mume wake anapoona kwamba mke wangu hayupo, ni jukumu lake yeye kutafuta kwamba mke wake yuko wapi, ama familia yake, baba yake, mama yake, ndugu zake.
Sawa sawa.
Wewe ni kijakazi tu wa ndani.
Sawa.
Sasa inawezekana uko sahihi kabisa kumuulizia, umekuja mpaka kuuliza huku kwamba tutafute namna ya kujua kwamba yuko wapi, lakini huoni kwamba jukumu hilo umejivisha, alafu jukumu sio la kwako?
Ni kweli mchungaji, naelewa sana. Lakini kuna sitaki niseme, unajua yule bosi wangu mzee Robert, sijajua kama ule mke kapewa au kampatapataje. Domo mzito kuzungumza swali kama hili sometimes unakuta ananungunika ndani kwa ndani, anaweza kawa na ugonjwa wa moyo, akawa na pressure hiyo. Kwa hiyo nikasema kama nimekosea naomba unisamehe, lakini nimekuja kushirikisha tu.
Uko sahihi. Najaribu kuiangalia akili yako na mambo unayoyazungumza, najaribu kupata picha hapo. Uko sahihi.
Asante sana.
Mimi niseme tu kwamba nimelipokea, ila nimejaribu kuiangalia akili yako kidogo na tukio lilivyo, unavyosema kwamba mtu mke kapewa sijui, niseme tu kwamba nimelipokea.
Asante sana. Asante sana.
Sasa nikwambia naona unaanza kunizingua.
Unasogea, unasogea, usogee.
Nishasogea bosi, nishasogea.
Fumba macho kidogo. Sogeza mashavu yako hapo. Sogeza bwana wewe mtoto nini? Hebu sogeza basi.
Hizo mambo sitaki sasa. Nisogee. Charaza.
Akia mama yangu tena. Sasa nakufuta majasho yako mtoto wa kike.
Ah.
Yaani
Charaza huyo. Ha!
karanga unazijua eh? Ficha, usimwambie mtu. Mimi nitakufanyia vitu vikubwa zaidi hivyo unavyofahamu.
Gonga basi.
Kisasa zaidi. Tumeelewana? Tutaonana.
Ha! Una matatizo. Ah, pesa bwana.
Mr. Robert.
Nakusikiliza baba mchungaji.
Nimeona nikuite hapa tuweze kujadiliana baadhi ya mambo hasa yanayoihusu ndoa yako. Robert, nimejaribu kupata malalamiko kutoka kwenye familia yako kuhusiana na ni namna gani ambavyo kumekuwa na mwenendo ambao si mzuri ndani ya ndoa yako.
Naomba kidogo baba mchungaji, labda uniweke sawa. Unasema umejaribu kupata malalamiko ya kwenye ndoa yangu. Sasa umeletewa malalamiko au umejaribu kupata malalamiko kwenye ndoa yangu?
Nimeletewa malalamiko, na sisi watumishi wa Mungu kazi yetu ni kusuluhisha pale tunapoona kwamba pana mgogoro.
Hapo sawa. Sasa tunaweza sawa sawa.
Kwa hiyo tumeletewa malalamiko kwamba Robert, wewe umekuwa ukimnyanyasa mke wako, umekuwa humtendei haki kwenye ndoa yake, ambao sisi tuliamini kwamba tumefungisha ndoa ile itakuwa ni yenye baraka, ni yenye upendo, itakuwa ni ndoa ambayo ina amani ndani yake, lakini imekuwa sivyo.
Ni kweli baba mchungaji unachosema.
Kwa hiyo niliona nikuite Robert.
Naam.
Nikiamini kwamba hivyo nilivyopata malalamiko ni Robert huyu ninayemfahamu mimi. Niliona huna hizo elementi za hayo mambo yaliyoletwa.
Ugomvi. Naam. Naam.
Sasa nizungumze na wewe nikusikie mwenyewe unasemaje.
Unachosema ni kweli kabisa baba mchungaji. Kwa sababu nimekuwa na misukosuko na migogoro ya hapa na pale mimi na mke wangu tangu muda mfupi baada ya kufunga naye ndoa. Kwani unafikiri nalipiza baba mchungaji? Nimekuambia nilijipa likizo ofisini ili nimuhudumie yeye wakati wa ujauzito.
Walipolewa nikahisi kwamba hapa mzee ananukia mchele. Unajua mimi kuna harufu. Ukinipita tu unajua hapo na 2000 mfukoni.
Hivi we kijana una matatizo gani?
Hamuna.
Huyu unamfahamu wewe?
Hamuna.
Haya, hizi zote za kwako, badilisha. Badilisha. Badilisha TV. Badilisha TV kule. Hivi. Je.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri,